Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Lift Jesus higher.
Oh.
Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Ngoma yetu ni ya kumtukuza Baba.
Ngoma
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yawe.
Ngoma
Ngoma, ngoma, ngoma.
Ngoma
Ngoma, ngoma, ngoma.
Ngoma.
Vigelegele.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Lele tunamwinua Yesu aye.
Siku zote bila kuchoka, haleluya.
Beroya tunamwimbia Yesu aye.
Siku zote bila kuchoka, haleluya.
Sisi tunamwinua Yesu aye.
Siku zote bila kuchoka, haleluya.
Lele tunamusifu Yesu aye.
Siku zote bila kuchoka, haleluya.
Lele tunamwinua Yesu aye.
Siku zote bila kuchoka, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya.
Yeah, yes, yes, yes.
Asante.
Hey!
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Asante Baba kwa wema wako. Asante Baba, maana hakuna kama wewe. Tumesimama tena mahali hapa Mfalme kwa ajili ya kutoka na kwako Yesu. Tuandae mfalme wa mbinguni, fungua masikio yetu ya ndani, tufungue mioyo yetu Mfalme, ili kwamba tukaweze kupokea kile ambacho umepanga kwa ajili ya wakati huu. Sema ni asante, maana uko pamoja nasi kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wangu na kuamini.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Yesu kwa makofi. Hakika Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship. Yesu awabariki. Amina. Maana naona kazi ambayo mnaifanya hakika ni kazi ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Na pia naona kuna mpya lakini amekuwa mwenyeji, Mama Tuti mwenyewe. Amina. Yesu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Unapowaza kwamba vile unaona unatumika sana mpaka unataka kuchukua leave, Bwana anainua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi na lengo, kazi ya Yesu isilale. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka mzee Tuti, toka Mama Tuti, mzee Tuti naye yuko njiani. Unaona alipiga sifa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Yesu inasonga mbele. Amina. Nawasalimu tena kwa jina la Yesu. Mko wazima? Namshukuru Yesu pia mimi ni mzima na familia yangu. Bwana amekuwa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaenda kwa mambo mengi kwa sababu kuna mambo mengi mbeleni ambayo mchungaji atakuja hapa na Bwana atamuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi mmebarikiwa na mnenaji wa kwanza ambaye ameanza kwa mafumbo kadhaa na hatimaye akaporomosha ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mnenaji wa pili, amina, akaongea kuhusu kuongozwa na Roho, kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ameongea nadhani ya kwamba ni pole, lakini huo ujumbe ulikuwa powerful. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mzito Na pia ulikuwa na vipengele kadhaa ambavyo kama umemsikiza vizuri na umetafakari, hakika umepata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naenda kuongea kuhusu maombi. Amina. Na ujumbe wangu ni mrefu sana, lakini nitaenda kuangalia tu kipengele kidogo kuhusu maombi yanayosikizwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa maombi ni mjumbe ambao ni mrefu na mapana na marefu. Amina. Lakini naenda kuongea kuhusu kipengele hiki cha maombi ambapo ni maombi yanayosikizwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea ama ninasema ujumbe huu kwa sababu ni msimu ambapo wengi wamejitosa katika maombi na maombi zaidi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu wanafunga, Wakatoliki pia wanafunga, nasikia wao nao wanaenda sambamba nao siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa sitaenda kulenga dini ama kulenga matukio moja kwa moja, bali nataka tukaweze kupata kitu kuhusu maombi yanayosikizwa na Bwana ni yapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukinifuatilia vizuri mpendwa, utapata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Je, maombi yanayosikizwa na Bwana ni maombi ya kufunga? Amina. Hilo ni swali. Au je, maombi yanayosikizwa na Bwana ni maombi yale ambayo ukiomba unalia na kujiangusha? Swali lingine. Bwana Yesu asifiwe. Je, maombi yanayosikizwa na Bwana, je, ni maombi ambayo unaenda masafa kama masaa mawili ama matatu ndio anasikizwa na Bwana? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Katika maswali haya utapata jibu hata kama si yote. Ukimaliza ujumbe huu utapata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati mmoja akawa anaomba kwa sababu ya kikombe chake kilikuwa kimekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maombi yale aliomba mpaka akatokwa jasho na machozi ya damu. Amina. Ama haujasoma hapo mahali? Inamaanisha kwamba huyu mtu alikuwa anaomba kwa uchungu na huzuni nyingi, na pia alikuwa ameweka bidii sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yale yakaweza kutokea. Na katika maombi hayo, je, kikombe kiliondoka? Bwana Yesu asifiwe. Nataka utafakari haya. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba kwa bidii. Je, kikombe kiliondoka? Si tulisoma hapo mahali? Amina. Maombi, nataka tufahamu maombi yanayosikizwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Eric, usiangalie chini sana. Tumetoka kazini moja kwa moja na tumekuja katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo unapoangalia chini sana, basi naona labda pengine unasema yule mtumishi vipi? Mpaka inaitwa ufunuo unatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Wakati mwingine pia Yesu alipokuwa na kundi la watu 5,000, haleluya, wale watu walikuwa wamekaa sana masaa mengi, walikuwa na njaa. Amina. Kiasi cha kwamba wanafunzi wakamwambia Bwana, hao watu waambie waje mkutano, waende wakajitafutie, kunaingia giza. Amina. Na wana njaa, wana watoto, wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema hapana, nyinyi ndio mwalishe. Sasa wakasema, sasa sisi hatuna chochote hapo, tualisha nini? Mikate tu kidogo hapa na chapati. Yesu akasema leteni. Akapewa. Akashika hivi, akainua juu akabariki. Amina. Na watu 5,000 waka. Aliomba masaa mangapi?
Dakika nusu.
Alikemea pepo. Maombi yanayosikizwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siendi mbali na hapo mpaka tupate kitu ama tupate ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga siku 40 Kufunga siku moja ama hata bila kufunga. Amina. Je, maombi unayoomba ni yapi ambayo yatasikizwa na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye hata pia sisi hapa tumefunga na kuomba. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Mtumishi wa Mungu anayeitwa Suleiman, Solomon, akatokewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akatokewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amejenga lile hekalu, hekalu lile ambalo Daudi hakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Daudi alipoteuliwa, aliteuliwa katika uwanja wa vita. Amina. Mazingira yake yalikuwa hali ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ufalme wake ama utawala wake, Daudi alifocus sana vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hakuweza kujenga lile hekalu. Amina. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini sasa mtoto wake ambaye ni Suleiman, ambaye ni Solomon, alipochukua uongozi, Bwana Yesu asifiwe, azma yake ikawa ni kulijenga hekalu la Bwana na hatimaye akalikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupate background nzuri ya kufikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa sasa amekamilisha lile hekalu, amina, na ilikuwa si mchezo, maana hekalu lile ingekuwa hapa Kenya ingekuwa ni uwanja wa Talanta Stadium. Amina. Uwanja wa babu kubwa ambayo inasemekana katika Afrika ni number 1. Usifikirie huko. Lakini hekalu alilolijenga lilikuwa ni hekalu ambalo limevunja rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wa kuzindua ama kufungua ama kuliweka wakfu, maombi yakatangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakajitolea na pia hata dhabihu zikatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuliweka wakfu lile hekalu ili watu wakaweze kuabudu mahali pale. Amina. Basi maandiko yanasema ya kwamba Bwana akakubali hizo dhabihu walizozitoa, na pia Solomoni mwenyewe pia naye zile dhabihu alizozitoa zikakubaliwa. Amina. Ilikuwa wakati huo ilikuwa ni ishara ya moto. Dhabihu zinawekwa na wanapoomba ama wanapokabidhi ile dhabihu na ile sehemu ambayo wanaiweka wakfu, basi moto unatokea na hatimaye Bwana anakuwa ametakabali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hali ile wakawa wakazidi kutoa dhabihu. Amina. Ili wakaweze kuliweka wakfu lile jengo ama lile hekalu, watu wakaweze kuabudu pale ndani. Amina. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7, hebu soma hapo mahali. Bwana sasa akamtokea usiku huyu mtumishi. Hebu tusomee msomaji. Biblia yangu kidogo hapa ni digital kwa sababu kuna challenge ya mwangaza.
Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Hiyo 12, 7:12. Nyakati wa Pili 7:12.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 12.
Ndio.
Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Ndio. Amina.
13. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tulia hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
12, Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Bwana amesikia yale maombi, amepokea hata zile dhabihu ambazo wametoa, na pia anamwahidi kwamba hapo pia mahali ambapo mpo nimepachagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sasa mstari ambao unafuata ni kama sasa Bwana anataka kujidhihirisha ama anataka kujionyesha kwamba yeye ndiye mwenye uwezo. Amina. Anasema nikizifunga nchi mbingu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Yaani Mungu anajaribu kumweleza kwamba nikiamuru mabaya ya wapate yanaweza wapata. Yaani hakuna mtu anayeweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba amekubali. Amina.
Amen.
Na hivi ndivyo Mungu huwa anatujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndiyo maombi yetu yanaweza kubaliwa, lakini Bwana anatoa onyo ya kwamba ninaweza pia nikaamuru mabaya ya kupate. Amina. Ninaweza pia nikaamuru hali za magonjwa zikuandame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu ndiye mwenye uwezo, si eti anakontroliwa na maombi yetu.
Amen.
Umepata pointi hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani Mungu ndiye mwenye uwezo, na hapa anaonyesha kwamba hawezi kukontroliwa na vile ambavyo eti tumeomba. Amina. Ndiyo anaweza kusikia na kujibu, lakini kwa nini anasema ya kwamba nikizifunga mbingu? Kwa nini hiyo nini hicho kipengele amekisema? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kwamba yeye ndiye mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiingia katika mstari wa 14 ambao ndio mada yetu kuu, hebu soma hapo Margaret.
Mstari wa 14.
Ndio.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ndio. Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, anamjibu sasa Solomon usiku. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, hawa ni watu ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watajinyenyekesha na kuomba. Amina.
Amen.
Na kuziacha njia zao mbaya, nami nitasikia toka mbinguni. Amina.
Amina.
Nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao, nitawanyeshea mvua ya baraka na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa ndipo jibu anajibiwa Suleiman. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu gani? Ameshajenga hekalu, ametoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu inaweza kuwa ni mimi na wewe. Amina. Ama umesahau maandiko yanatuambia kwamba sisi ni hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ni roho yako, ndio umemtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, umejenga hekalu lako? Umetoa dhabihu? Umejiachilia kwa Bwana? I mean. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa haya ukiyafanya, Bwana anakutokea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Suleiman alijenga hekalu. Inatakikana pia mimi na wewe tujenge hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutoe dhabihu. Dhabihu ni mioyo yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa very powerful message. Sasa anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ndio tumeokoka, tumeitwa kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nitasikia toka mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna watu wa Mungu ambao wameitwa kwa jina la Bwana lakini hamna kujinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Tayari unasema umeitwa kwa jina la Bwana ama nimeitwa kwa jina la Bwana, niko ndani ya hekalu ama ninamtukuza Bwana. Sasa hamna tena kujinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yametajwa pale, ikiwa watajinyenyekesha na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo inamaanisha maombi bila kujinyenyekesha ni fufulas, zero work. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hii? Maombi bila kujinyenyekesha ni zero work. Hata uende siku 40, uende siku 30, ulie, ubadilishe lugha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ananena, ikiwa hao watu wangu, ikiwa mimi na wewe ambao ni watu wa Bwana tumeitwa kwa jina la Bwana, kama tutajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaweka kiapo. Bwana anaweka nadhiri kwamba nitasikia toka mbinguni. Kitu cha kwanza nitasamehe dhambi yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu kumbe hao watu wana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu walioitwa kwa jina la Bwana, baada ya kuwa wamejinyenyekesha, Bwana sasa anaona kumbe kuna dhambi, atasamehe dhambi. Bila kujinyenyekesha inamaanisha dhambi haisamehewi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Maana bila kujinyenyekesha inaonekana sasa wewe uko tayari ama umejiweka level kuwa sawa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Bwana anaona kumbe kuna dhambi. Ukinyenyekea ndio dhambi inaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, Daudi katika utawala wake ama katika kuteuliwa kwake, watu wengi wanapenda kuchukua mfano wa Daudi na Suleiman mwenyewe kwamba alikuwa na wake wengi, akitaka mke anaua yule mzee anachukua mke. Yaani Suleiman alikuwa na wake wangapi? Sijui 300 na masuria, sijui nini, mpango ya kando hiyo, si ndio? Lakini mbona walipata kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, mifano kama hiyo tukiichukua na tukizingatia, hakuna mahali ambapo itatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kufanya hayo walimkosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Labda ulikuwa hujajua Daudi aliyoyafanya alimkosea Bwana. Suleiman pia aliyoyafanya alimkosea Bwana. Inamaanisha dhambi ya usherati ilikuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ama umesahau wakati Yonathani anamwambia Daudi lile fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Unaua mtu ili uwe na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kile kilichofanya Daudi akapata kibali ama huyu Solomon akapata kibali ni njia ya kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio dhambi ilionekana ndani yao sasa ikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukichukua mfano ilikuwa wakati huo, na maandiko yanasema ilikuwa ni zama za ujinga, Mungu alijifanya haoni, lakini sasa anaagiza yeyote yule aliye na mwili akaweze kutubu na kumgeukia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia ya kunyenyekea ndio maana wakapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupate pointi ya kwanza, kwa sababu ujumbe huu ni introduction tu. Labda next time tutaendeleza. Pointi ya kwanza, kujinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Kujinyenyekesha, maombi yanayosikizwa na Bwana Ni maombi natakikana wewe ukaweze kujinyenyekesha. Je, utajinyenyekesha kwa njia gani? Katika kutembea, ukitembea hivi mtu ataona kwamba huyu Eric vile anavyotembea ananyenyekea. Amina. Huu unyenyekevu unaosemwa hapa ni utu ama ni kitu ambacho huwezi kiangalia kwa macho hivi ukakiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sana sana ni kitu ambacho kimejificha. Amina. Na pia kunyenyekea si kwamba eti unaomba na kulia ndio unanyenyekea. Unaweza omba na kulia hapa, lakini ukitoka hapa wewe ni mtu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanayosikizwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu inamaanisha kwamba uwe hauna mawaa, uwe hauna kiburi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ndio kinyume ya unyenyekevu, yaani unyenyekevu kinyume yake ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kama una kiburi basi unaomba, lakini maombi yako inakuwa ni zero. Bwana Yesu asifiwe. Na nakumbuka wakati fulani tulipokuwa vijana, tulikuwa kuna sana haya mambo ya kuomba, na ilikuwa ni kwa kesha pia hata katika kufunga, na tulikuwa tunafanya competition. Amina. Tunaenda yale ya masafa kama saa 3 ama saa 2 tuenda kwa kesha. Halafu tunapimana nguvu, nani atamaliza ataishia mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakwambia tumefanya vituko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo maombi si kwamba eti ndio yanasikizwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya kwanza kupata ni kunyenyekea. Unaposoma katika kile kitabu cha Luka 18:10. Bwana Yesu katoa mfano, watu wawili walipanda hekaluni kuomba, Mfarisayo na mwengine mtoza ushuru. Farisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake akisema, E Mungu, si kama yule mtoza ushuru, si kama walevi wanyang'anyi. Lakini yule mtoza ushuru akasema, uniwie radhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kunyenyekea katika matendo ambayo yanaonekana hivi live live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inatupiga chenga watumishi wengi ambao tumeokoka hapa kwa kunyenyekea, na hili ndo donda sugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuonyeshana ubabe ndani ya kanisa, kuonyeshana ubabe katika Injili, kujilinganisha na watu ambao wako nje, halafu unasema kwamba wewe ni mteule, wale ni mbuzi, wewe ni kondoo. Amina. Hiyo ni kiburi, hiyo si kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapomuita mwenzako mbuzi, hata unapoomba yale maombi yako Bwana hasikizi. Amina.
Amen.
Haujasoma kwa mahali. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni. Kitu cha kwanza kunyenyekea, Bwana anasikia. Kitu kinachofuata, nitasamehe dhambi yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Amen.
Na kasumba hii iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasema umuone mwenzako kuwa bora kuliko wewe. Lakini sasa unaposema kwamba yule hajaokoka, amina.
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 Yesu ndiye alisema ya kwamba wakati huo ndio Atawabagua. Lakini sasa tunalifanya hilo andiko ni hivi sasa wewe ndio umevaa Yesu ama mimi nimevaa Yesu, ndio tunabagua sasa. Ni siku ya judgment. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio unaona ukikosa huku kunyenyekea unaisha. Amina. Unaisha. Na Bwana turehemu, maana wengi walioita wenzao mbuzi saa hii wako mahali ambapo ni hatari sana. Amina.
Amina.
Pointi namba 2, kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naponyenyekea na kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Uso wa Bwana utautafuta kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma katika Mathayo 6:33, maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine mtaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kutafuta uso wa Bwana ni kuwa na bidii katika kumtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pasipokuwa na sababu zozote zile ambazo hazina msingi. Amina. Na hapa pia ni challenge kwa watumishi ambao wamekaa kama kanisani kidogo. Unajua ukikaa kama kanisani sana pia unajiona kwamba uko level nyingine. Siendi, watanielewa. Amina.
Amina.
So wanajua kwamba niko kazini. Amina.
Amina.
Naambiwa tafute uso wa Bwana.
Bwana.
Kutafuta uso wa Bwana si mchezo. Saa ingine mambo yako yanaharibika. Amina.
Amina.
Unaona Mama Tuti ameacha biashara yake kule. Siku hiyo labda ndio siku imekuwa mbaya kabisa. Vyakula vimebaki. Sasa angebaki pale ategee, hata kama atauza hizo chapati sija zikalala na sura sura. Lakini anasema lakini kule ushirikani itabidi niende. Amina.
Amina.
Hiyo ni kutafuta uso wa Bwana. Saa ingine mambo yanaharibika. Kama vile Petero na wanafunzi wasema, Bwana, sisi tumeumia sana, tunakufuata wewe kila siku. Tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kutafuta uso wa Bwana si mchezo.
Amina.
Wakati ambapo utajitolea katika kazi ya Bwana, ukifika hapo kwa ushirika, hakuna mtu hata mmoja, ni wewe peke yako. Amina. Unapanga viti, unafagia, unapangusa vumbi, unafanya hivi, kuingia mtu mmoja ama wawili, na ifatefate mara kadhaa. Amina. Ikitokea hivyo, wewe nawe zidi kuendelea. Ukifika omba. Amina.
Amina.
Lakini ukisema kwamba sasa watu hawaji, pia mimi nami wacha niwaangalie kama wakishaanza kurudi wakiwa wengi, sasa mimi nami ndio nitaanza kwenda.
Siji.
Amina. Hiyo ndio watu nasema hiyo kwaya sasa hii watu hawapatikani, mwalimu mwenyewe anachelewa ama haji, ninangojea mpaka uwe na morali.
Amina.
Wakishashika moto sasa mimi ndo niende. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umefeli. Hata ukaomba na kulia, nakwambia ombi lako Bwana hawezi sikiza maombi ya mtu kama huyo. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana kwanza hauna unyenyekevu. Nasema nilikuwa napatikana kila siku, acha na mimi ni skip. Amina. Alafu anze kunitafuta, wanipigie simu. Bwana Yesu asifiwe. Huko sikutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu, kuziacha njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Bwana amemaliza kazi, anasema basi nitasikia kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa unajitolea katika maombi, amina, alafu kuna njia mbaya bado haujawacha. Njia mbaya ni namna gani? Amina. Njia mbaya ni maneno madogo madogo. Njia mbaya ni kiburi. Njia mbaya ni kusengenya. Njia mbaya ni uzushi, vita. Amina.
Amina.
Kama hazitaachika hizo njia mbaya, usijitese na maombi ndugu yangu, ama nisijitese na maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo ni kazi ya bure. Hapo ni kazi ya bure. Bwana, kumbuka hilo andiko linasemaje?
Bwana alimtokea Suleiman usiku akamwambia. Amina. Na hili neno la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayawezi kusamehe dhambi ya mtu. Unapoomba hakuna dhambi inaondolewa. Amina. Ingekuwa hivyo basi hangeandika haya kwamba kuziacha njia mbaya. Ndio anasema nitasikia toka mbinguni nitasamehe dhambi. Yaani anasamehe dhambi baada ya kuwa umeacha vitu fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufunga. Kufunga. Amina. Kufunga ni nguzo ambayo it is very strong katika wokovu ambayo inatakikana awe nayo. Maana hata Yesu alipoanza huduma alianza na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanatupiga chenga, anasema kwamba mnaomba vibaya ndio maana hampati. Haleluya. Kwa sababu unafunga kweli, lakini kwa tamaa zingine za kujionyesha kwamba unaweza. Amina. Lakini hivi vipengele kunyenyekea, kutafuta uso wa Bwana haviko. Amina. Na kuacha njia mbaya haiko. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Tumesikia neno lako Baba, nazidi kujiweka mikononi mwako Bwana, zidi kutupa ufunuo zaidi na zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa Kristo aliye Bwana Mwokozi wangu, amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Pigia mtumishi wa Yesu makofi mazuri.